Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumvuta mpenzi wako kaondoka, chukua kifuu, weka chumvi ya mawe, weka chumvi ya mawe katika kifuu. Kama una runduta weka, kama una mvuto wa Kiarabu weka, kama mna mlipuko weka, kama una mpapatiko weka ndani yake. Kama una dawa nyingine inaitwa tinginya weka. Dawa zote za mvuto, ubani mzuri, ubani maka weka humo ndani. Unataka kumvuta, kupasua moyo fulani aje haraka sana. Hii ni haraka sana sana, hata kama ameondoka, umeachana naye ameondoka, unataka kumrudisha, hebu tumia kifuu dume akiwa ni mwanaume, tumia kifuu jike akiwa ni mwanamke. Kama wewe mwanamke unamvuta mwanaume, tumia kifuu dume. Kama mwanaume unamvuta mwanamke, tumia kifuu jike. Kifuu dume maana yake kinakuwa na ncha kule nyuma, lakini kifuu jike kinakuwa na macho macho, hicho ndio kifuu jike. Ndugu zangu, hapa tumetumia kifuu dume. Umekiona kifuu dume, hiki ni kifuu dume. Hiko ni kifuu dume. Kwa hiyo hapa ni kumvuta mwanaume. Utasema mimi nataka kumvuta fulani Juma aliko, nataka arudi haraka sana. Kama kinavyoungua kifuu katika moto, basi na moyo wake ulipuke, uungue, upapatike. Akose raha, akose amani. Nataka aje akiwa na mapenzi, akiwa na mahaba, akiwa mpole, mnyenyekevu. Aje kwangu, isipite saa, isipite dakika, isipite siku. Nataka aje hima hima. Kama kinavyoungua kifuu katika moto, basi na moyo wake hivyo hivyo ungue, akose amani, apate mlipuko, apate maradhi ya moyo mpaka atakaponiona mimi, basi ndiko apone maradhi hayo. Hii ni hatari, fanya kwa uaminifu. Hii ni hatari ndugu zangu, tiba zipo, vitu vingine si mpaka uende kwa mganga. Vitu vingine fanya mwenyewe ujionee, fanya mwenyewe ujionee. Ukiwa una vifungo vyovyote, ukifanya kitu haichukui siku 3 au siku 7, huyo mtu atakuwa amerudi. Fanya mara 7 kila siku, fanya usiku, kila siku usiku fanya, saa 6 usiku fanya. Fanya kitu, hakika huyo mtu atarudi akiwa na mapenzi, akiwa na mahaba, akiwa mpole. Hata kama alikuwa mkali, mliachana kwa ugomvi, atarudi. Sema wewe kifuu unateketea na moyo wa fulani nataka uteketee hivyo hivyo. Uungue moyo wake, ulipuke kama inavyolipuka kifuu, kwa sababu kifuu kina tabia kulipuka. Basi na moyo wa fulani nataka ulipuke, moyo wake uungue, aje kwangu akiwa na mahaba makubwa, mahaba mazito. Ndugu yangu, hii ni mujarabu swahihi, hii ni mujarabu swahihi. Maalim Jailani nawaletea masomo mazuri. Naomba unifollow, like na comment. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.